Akasema, "Great, and you, how you doing? How is my beautiful sugar pie doing? I miss him so much. He's doing fine. I'm blessed to have you in my life. Our son will grow having a complete family. Alafu baby, ile biashara yenye tulisema itachukua 380K, imagine."
What? Ni nani umechat?
Ah, so,
Huyu ni nani umechat?
Ah, usimpige.
Sorry babe.
Huyu ni nani umechat?
Ah, sorry.
Yaani mimi na sacrifice hadi nikauza mini supermarket yangu, ukaniambia umeenda kuweka kondo. Hiyo ni nini nasikia?
Oh, ni sorry, sorry babe.
Business gani ya 380K?
Sorry babe.
We are done.
Nisamehe.
We are done.
Hapana, usifanye hivyo babe.
We are done. Wacha nirudi kwa wazazi wangu na niwaambie chenye ulinifanyia.
Usifanye hivyo. Sorry, tutaongea tu ya maneno.
Unaniambia nini?
Nisamehe tu. Sorry.
Unajua hiyo duka mamangu alifanya kazi yote ile aniwekee, alafu nikauza juu yako.
Sorry.
Yaani hadi umeanza kuambia mwanamke mwingine about biashara.
Sorry.
Ni biashara gani hiyo kwanza? Hebu nieleze biashara gani hiyo?
Kiwa mdogo.
Oh, but ulikuwa unaambiwa mko na your siblings wengine wenye haujui.
Yes. Kitu kama hiyo.
So wakati uli find out huyu ni dadako, how comes bado mna communicate na kwa hizo chats kunaonekana bado mko na mapenzi? After finding out huyo ni dadako, huku nini cut the nini the notes?
Sasa ni mtoto wangu ndo ananifanya sasa niko hivyo. E, ni mtoto wangu, hakuna ingine tu. Ni mtoto tu.
Lakini jamii gani inakubalisha brother na sister wawane wanazaa? Wakati alipozaa uli find out after amepata mtoto ama before ya kwamba huyu ni sister yako?
Nilijua baada ya kuzaa naye.
Before huku unajua?
Sikuwa najua. Nilijua baada ya kuzaa naye ndo nikaja kugundua kama ni sister yangu.
Okay, huu mtoto mwingine ako how old?
Eh.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, this is Eastern TV Extra, where we bring the best from the street. I'm your host Susan, and if you like what you're doing, kindly hit the subscribe button, comment, share, ndio tuweze kufikia as many people as possible. Na leo usishangae kwa nini hatuko kwenye studio leo, tumeenda kutafuta the leo couple maeneo mbalimbali. And Mr. Emmanuel, umesema unataka bibi yako arudi, na wewe mwenyewe unaniambia nidanganyane ya kwamba ati hizo text hazikuwa zako.
Yes.
How is it possible?
Nikuulize, wewe bibi ni wako ama ni wangu?
Bibi ni wako, si wangu, na ndio maana mi sitaki kudanganyana.
Ile siku tumepatana, si wewe ndo ulinifanya nikimbie? Sasa wewe chenye utafanya fanya venye utafanya, bibi yangu turudiane.
Lakini bibi atarudi aje ili hali wewe mwenyewe bado unataka kubuild your relationship na uongo? Unasema hizo text hazikuwa zako, zilikuwa za nani?
Huyo mwanamke ni wangu. Wewe cha kufanya ufanye unirudishie mke wangu, ndo tutaongea na wewe.
Your wife atarudi, but as Eastern TV Extra we want to ensure that the family bado mko loyal to each other, lakini wewe bado unadanganya. Atarudi aje ukidanganya? Does it make sense at all?
Wewe cha kufanya unirudishie, wewe ndo umefanya hiyo siku tukosane naye. Fanya venye utafanya unirudishie.
Sasa nimefanya mkosane aje na hizi vitu zote ni umejiletea?
Wewe ndo umepekua message ambao sikuwa nazitaka azione. Sasa wewe ndo umefanya mpaka sasa asingeziona.
Kama ungetaka azione, si ungezidelete? Kama huko unataka azione, mbona hukuzitoa?
Sasa wewe cha kufanya tu, fanya venye utafanya, nirudishie bibi yangu tuelewane na yeye. Hiyo tu ndo itanisaidia. Umeniita hapa unisaidie.
Hizo text sijakataa, na ni wewe umenifuata ukaniambia unataka bibi yako arudi, lakini Mr. Emmanuel atarudiaje kama we bado relationship yenu unataka kuijenga na mauongo? First of all, you are not accepting a mistake, unataka kuniblame. Hizo text ni wewe uliandika?
Si kukublame, lakini umefungua mbele, sikuwa nataka zionekane. Wewe cha kufanya tu wewe fanya hivi, nirudishe bibi yangu arudi, turudi pamoja.
So hukuwa unataka ajue? Lakini hizo text kama hukuwa unataka azione, mbona hukuzidelete? You never know, God works in a mysterious way. Maybe alimekuanika, kuna vitu zingine umekuwa ukificha.
Hapana, wewe cha kufanya tu, fanya tu arudi. Umeniita hapa unisaidie, nisaidie tu arudi.
Kukusaidia nayo nitakusaidia, but if you are ready kusaidika, lazima uongee ukweli. But kama unadanganya, I don't think we can solve this thing. Bibi yako nitajaribu kumwongelesha juu niko na namba yake nimeichukua, but before akuje, mimi nataka kujua ilifikaje hadi uko na mwanamke mwingine na uko na mtoto.
Ni tamaa tu. Ni tamaa tu ndio nifanye hivyo.
So ni tamaa. Ni nini uliona kwa mwanamke mwingine yenye bibi yako ni bibi mrembo sana. She's very beautiful. Ni nini hiyo uliona huko nje?
Ni mrembo kabisa, nilibarikiwa na yeye.
Ni nini hiyo ulienda kutafuta nje bibi yako hakuwa nayo?
Sijui, ni ile uaminifu tu kupotea kwa ndoa.
Uaminifu aina gani? Na vile nimepatana na nyinyi niliona you guys are so loving, mnapendana, mnatrustiana. Ilifikaje to a point?
Hata saa hii Nilikuwa nampenda bado. Tulikuwa tunapendana.
Swali ningetaka kujua, do you love your wife?
Yes. Nampenda.
Na huu mwingine mwenye niliona kwa text mmezaa na yeye, mko na mtoto, ni nani? Na ilifikaje uko na mtoto mwingine nje?
Yule alikuwa yule mwanamke tulipatana Nairobi.
Mwenye tuliona kwa text.
Eh. Na tulipatana Nairobi, tukaanza kupendana. Tukapendana, tukazaa naye. Tukazaa naye, nikampeleka nyumbani. Wakati nimempeleka nyumbani, mama yangu akaniambia huyu ni sister yangu. Sister yangu kiaje? Mama yake alikuwa ni ex wa baba yangu.
So nikuulize, hii time yote huku unajua the lady you are dating sio dadako?
Sikuwa najua juu aliachana kitambo. Sasa si huyu tulipatana tu Nairobi.
So baba yako ako na mke mwingine?
Alikuwa na mke mwingine, lakini nasikia waliachana kitambo sana, kama sijui akiwa mdogo.
Oh, but ulikuwa unaambiwa mko na ya siblings wengine wenye haujui?
Yes, kitu kama hiyo.
So wakati uli find out huyu ni dadako, how comes bado mna communicate na kwa hizo chats kunaonekana bado mko na mapenzi? After finding out huyo ni dadako, huku nini cut the nini the notes?
Sasa ni mtoto wangu ndo ananifanya sasa niko hivyo. Ni mtoto wangu, hakuna ingine tu. Ni mtoto tu.
Lakini jamii gani inakubalisha brother na sister wawane wanazaa? Wakati alipozaa uli find out after amepata mtoto ama before ya kwamba huyu ni sister yako?
Nilijua baada ya kuzaa naye.
Before huku unajua?
Sikuwa najua. Nilijua baada ya kuzaa naye ndo nikaja kugundua kama ni sister yangu.
Okay. Huyu mtoto mwingine ako how old?
Huyu wa bibi yangu wa sai.
Huyu mwenye unasema ni dadako ako how old?
Mtoto wake?
Mtoto wenu.
Oh, ako na mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Hii mwaka mmoja huko ienda kwao?
Sikuwahi enda kwao. Tulikuwa tunakaa tu Nairobi.
So all this time mmekuwa mkiishi Nairobi, haujaienda kwao, hajai kuja kwenu?
Ah, hiyo kuenda sasa ndo tumeenda, nikaenda kujua kama ni sister yangu. Nyuma hatukuwa tumeenda.
Okay.
Yes.
Bado unampenda huyo sister yako?
Aya, nampenda.
Unampenda?
Yes.
Na bibi yako?
Nampenda pia.
Unawapenda wote wawili?
Eh.
In short, unataka kuwa na mabibi wawili?
Binafsi mi ni Masai. Tunaruhusiwa kukuwa na bibi wengi. Na ni desturi yetu kukuwa na bibi wengi.
Okay.
Eh.
Na nikuulize, Kwa hizo text niliona ya kwamba kuna 380,000 unafaa kumwekea biashara.
Yes.
Ni kweli?
Ni kweli.
Hizi pesa your wife alisema aliuza a mini supermarket ndio muweze kuinvest, but wewe unataka kuwekea mwanamke mwingine biashara. How is it? Unapea mwanamke mwingine pesa ya your wife ama ni pesa yako? You don't know.
Si ni pesa zetu.
Zenu.
Ni pesa zetu. Pesa yake na ni zangu pia. Kwa hiyo pesa yake ni zangu.
Hii 380 ulikuwa umemwambia unataka kuinvest nini nayo? Juu alisema aliuza mini supermarket, aliuza kwa nini? Ni kuonyeshana biashara ilikuwa chini ama ni nini?
Haikuwa chini. Tulikuwa tumeagree tu auze niende kununua mbuzi. Na sikuwa nimeenda kununua.
Nani alikuja na hii point ya tuuze hii mini supermarket tununue mbuzi? Nani alikuja na hiyo idea?
Ni mimi ndo nilimdanganya.
So first of all ulimdanganya. Unaenda kununua mbuzi. Hizo mbuzi ziko wapi?
Oh, kwa kweli haziko.
Haziko.
Eh.
Na umemwambia anajua?
Bado sijamwambia.
Hujamwambia?
Eh.
Mr. Emmanuel.
Yes.
Ile kitu nimeona yako, wewe ni mdanganyifu kabisa. Na kama unapenda mtu, sioni inaweza fika to a point that unamwambia muuze biashara yenu uende uinvest na mwanamke mwingine. Kuoni wewe ndio uko na makosa juu ya makosa ingine.
Nilikubali niko na makosa, lakini wewe cha kufanya, fanya tu mfanye tupatanishe na bibi yangu turudiane.
Kurudiana mtarudiana wewe akitaka, but first of all mimi nataka kujua hii pesa ulikuwa una plan kuipeleka dini. Juu anasema ameongea hiyo biashara ulikuwa unamwambia ufungue, amefanya budget ni ya 380. Ni ya biashara gani mlikuwa unataka kufungua?
Nilikuwa nimemwambia tununue mbuzi. Nimemwambia baada ya 6 months itakuwa imeongezeka na tutapata faida mingi.
Okay.
Yeah.
Yule bibi wa pili ni biashara gani ulikuwa unataka kumfungulia? Juu anasema kuna biashara mlikuwa umeplan unataka kumfungulia. Ni biashara gani sasa huyu your sister?
Ilikuwa tu biashara ya duka.
Ulikuwa unataka bado kumwekea duka ingine?
Nilikuwa nataka nimwekee duka ingine kama mwingine hajui.
Kama ye hajui.
Eh.
Were you planning in future kumwambia mimi mahali imefika nataka kuongeza bibi mwingine?
Kwa kweli sikuwa nimemwambia. Hapana.
Ulikuwa una plan kumwambia?
Nilikuwa na plan kumwambia. Juu na desturi yetu inaruhusu kuwa na bibi wawili. Lakini nilikuwa nimepanga kumwambia baada ya kumfungulia huyu biashara.
Unamfungulia the same same biashara yenye mlifunga. Ufungulie huyu, baadaye ndio umwambie ya kwamba niko na bibi mwingine.
Lakini nilikuwa nimepanga nimwambie hivyo baadaye kumfungulia wewe.
Ile kitu Mr. Emmanuel naona ni kama unapenda huyu dadako kuliko your first wife.
Hapana, nawapenda wote wawili.
Lakini mbona ulidanganya yule mwingine unaenda kuinvest na mbuzi ili hali ile pesa unataka kufungulia mwanamke mwingine biashara?
Nilimdanganya juu nilikuwa naona wazazi wake wako na uwezo wa kumfungulia ingine. Kwa hiyo nilikuwa naona tukichukua hii wazazi wako bado watamfungulia.
Does it mean wewe ni con man?
Hapana.
Juu hakuna vile ati juu kwetu tuko na pesa unidanganyilie tuuze biashara ndio tufungue ingine. Does it mean ulipenda huyu msichana juu kwa wako na pesa ama ni love?
Ni kupenda tu. Ni love tu.
Unapenda mke wako kabisa?
Nampenda.
Lakini mbona umfanyie hizi vitu zote? Kama unapenda mtu, kuna vitu zingine huwezi mfanyia.
Ni makosa ya kibinadamu tu hayo. Na wala sikuanza. Ni makosa ya kibinadamu tu.
Are you ready to talk with your wife?
Yes, niko ready.
Hizo vitu unasema hapa, can you confess when she's here?
Yes.
Lakini usidanganye. Vile mimi hizo text mimi namwambia ni kweli ni wewe ulikuwa umeandika, mlikuwa mna chat na dadako.
Wewe fanya tu venye utafanya, bibi yangu arudi turudiane. Nampenda yule mwanamke. Mimi nampenda.
So nitampigia simu na atakuja. Ile time ulijua ya kwamba huyu ni dadako, uliambia bibi yako?
Yes, tuliongea tukakaa chini na nikamwambia. Lakini naona bado hatujaelewana vizuri.
Ukamwambia nini? Mulikaa chini ukamwambia nini?
Nilimwelekeza yule mwanamke tulikuwa tumegombana naye ni nani.
Ulimwelezea lini na your wife was so surprised kusikia uko na mtoto mwingine nje? Mr. Emmanuel, do you see you are contradicting yourself? Ukijaribu kudanganya hii nayo inakataa, unarudi tena. Juu umesema muliongea nini? Na
Nilimwambia baada ya ile situation ya ile siku yenye nilimfuata, nilienda kumwambia, tulikaa chini na nikamwambia.
Mr. Emmanuel, you are so contradicting yourself so so much. I don't think you are ready.
Hata wewe fanya chenye utafanya, turudiane na bibi yangu.
Mimi ile kitu naweza fanya ni your wife akuja hapa mjaribu kuongea, you solve your things. At the end of the day, unaona hapa kuna mtoto na unasema unampenda bado.
Ni sawa.
Mke wangu mimi nampenda.
Mumewahi kaa chini mka discuss ya kwamba in future utaongezea bibi mwingine? Wewe umesema wewe ni Masai, si ndio?
Ndio.
Na mnaruhusiwa. Ushaimwambia, yani kumprepare psychologically ya kwamba in future nitakuja kuongeza bibi mwingine?
Sikuwa nimemwambia, lakini nimepanga sikuwa nimemwambia. Lakini nilikuwa napanga tukikakaa miaka mingine kama miwili nitamwambia.
Okay, so ilikuwa on the process utakuja kumwambia?
Eh, ilikuwa kwa process yangu.
Okay. Do you regret ya kwamba uliweza kutoka nje ya ndoa na ukazaa na mtu mwingine ambaye ni sister yako? Una regret hiyo kitu?
Ndio, na regret. Na regret juu huyu bibi na nilikuwa nampenda sana. Si nilikuwa hata sasa nampenda sana. Kwa hiyo kitu kama hiyo najutia sana kufanya.
Do you feel sorry? Unajua, mi niliona mnapendana na your wife kabisa kabisa. Hiyo ni true love.
Ndio, tunapendana.
But if you love somebody, betrayal, it hurts so much. Huwa ina hurt mtu akikubetray, mtu mwenye umeona huyu tunaweza build future na yeye, but wewe, are you sorry for what you did?
Yeah.
Wewe uko sorry na ile kitendo umefanya?
Ndio. Ndio, niko sorry kabisa.
Na wakati mlienda home, mzazi, your mom ni alikuambia kwamba uko na masista na brother wenye ni wa mama mwingine? Hiyo time nikuulize.
Yeah.
Your mom hajai kuguzia ya kwamba uko na brother na sister huko nje?
Mama aliniambia baada ya saa kumpeleka kuona wewe, ndo alikuwa ameniambia. Kabla aliniambia tuko na masista huku nje, lakini sikuwa najua.
Oh, hukuwa unajua?
Sikuwa najua.
Okay. So makosa ni ya wazazi?
Naweza sema juu wako niambia kuna ndugu zetu huko nje.
Okay, na sasa juu ya wife ashajua, pesa hiyo 380 iko wapi as we talk now?
Iko bado juu bado sikumaliza kumfungulia yule biashara. Nilikuwa nimempromise tu.
So hiyo pesa bado uko nayo?
Bado niko nayo.
Are you ready kwenda bado kupea the same same mwanamke, your sister, hiyo pesa? Hiyo pesa bado una plan kumpea after your wife ame find out?
Hapana, hiyo pesa tunakaa vizuri, tunaweza mrudishia mke wangu.
Mnaweza mrudishia?
Yeah, juu bado sikuwa nimemfungulia yule sister yangu, yule ambao ndo nimekuja kugundua ni sister yangu.
Na hii Saturday mlikuwa mmeet na yeye mfungue hiyo biashara. Bado mtaendelea kumeet na yeye ama?
Nita break kwanza naye kwanza, tukae vizuri na mke wangu. Eh.
Ushaenda kwa kina msichana ama bado the Madam Jane? Mshaenda kwao?
Huyu sister yangu? Ah, tulienda tu ile wakati nilienda kuambiwa ni sister yangu.
Nauliza Jane. Jane si ni mke wako?
Ni mke wangu.
Ushaienda kwao?
Nishaenda kwao, wananijua, wazazi wananijua.
Umetoa mahari?
Nimetoa, ndio.
So wazazi wanakujua na bado hii side nyingine umempeleka kwenyu?
Eh, nimempeleka kabisa, wanamjua. Tumeenda kwao na tumeenda kwetu. Wazazi wanajuana.
Wazazi wanajuana.
Ndio.
But hamjai kuwa na ile communication ya tutaongeza mke mwingine. Haukuwa umefikia to a point that, but wewe bado ulikuwa na plan, mimi kivyangu, mi kama Masai nitakuja kuongeza bibi mwingine.
Kwa kweli sikuwa nimemwambia nitakuja kuongeza bibi mwingine. Sikuwa nimemwambia kwa kweli. Juu bado hata yule tulikuwa na mtoto mmoja tu tayari.
Lakini kama unapenda mtu, mnafaa mkae chini umwambie, babe, iko hivi na hivi, mimi tutaongeza wife, tutawafanya hivi na hivi, na ni reason gani inafanya wewe kwenda kuchukua mke mwingine? Maybe ni kitu mnaweza rekebisha. Na kama ni culture yenu, unamwambia tu mtu akae akiwa ready, lakini kwenda kunini uko nje. Unaona Mr. Emmanuel, unakosea.
Ni makosa nilifanya, lakini fanya tu venye utaweza aweze kurudi, tuweze kurudiana.
Akikuja hapa utarudi hizo maneno umesema hapa. Me as long as you are sure, mi utakuja umwambie huyo ni nani na kwa nini ulienda kucheat naye, I have no issue. Yeye akikusikiza, msikizane, I'll be happy for you guys. At the end of the day tumesolve hiyo kitu.
Hiyo itakuwa sawa, fanya tu arudi turudiane.
Bora tu usidanganye juu nitamwonyesha recordings.
Ni sawa. Sawa, mlete tu, atakuja tuona.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you Show